Alasiri, ikiwa ni runinga uipendayo ya TV47. Hizi ni habari za Shina la Upeo na jina langu ni Fiona Kenga. Aliye katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Ann Wairimu. Moja kwa moja tukianza na taarifa za tanzia ni kwamba kikosi cha wanamaji Kenya Navy kimeuopoa mwili wa marehemu John Mutinda uliozama kwenye maji majira ya saa 10 na dakika 20 hapo jana usiku. Inadaiwa kuwa marehemu John Mutinda baada ya kununua tiketi ya kuingia katika kivukio hicho cha feri aliendesha gari lake kwa kasi, huku maafisa wa shirika la feri wakijaribu kumsimamisha, lakini juhudi zao zikaambulia patupu. Duru zinaarifu TV47 kuwa hapo awali mkewe marehemu alikuwa amejaribu kuficha funguo za gari lake baada ya marehemu kusema kuwa alikuwa na mkutano wa dharura ambao alikuwa anataka kuhudhuria. Tazama. Tukisalia na hayo hayo tu ya magari kutumbukia katika maji ni kwamba eneo la Endebess, dereva wa lori lililokuwa linasafirisha mizigo ya unga wa ngano miongoni mwa bidhaa zingine za duka kutoka mjini Kitale kuelekea nchi ya jirani ya Uganda amenusurika kifo baada ya lori alilokuwa akiliendesha kutumbukia katika mto Kimothon eneo la Endebess, mita chache kutoka kituo cha polisi. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na taarifa hiyo.
Ni wenyeji wa Endebess wakubwa kwa wadogo wanaonekana kushabikia ajali hiyo na kuanza Krismasi kwa mapema, kila mmoja akishabikia unga wa ngano wa Bwerere. Dereva wa lori hilo ameiarifu meza yetu ya habari kwamba juhudi zake za kujaribu kuvuka ng'ambo ya pili ziligonga mwamba punde maji yalipomzidi na kuyumbisha lori na kuzama maji, huku akinusurika kifo na kusalia kukadiria hasara ya zaidi ya 600,000.
Tulifika pale kwa mafuta, yani ilikuwa na nyesha nyesha, tukapaka gari, tukakuja kuangalia nani bridge, tukaona maji iko mingi, tukasimama, tukakaa almost 3 hours, tukaona watu wameanza kupita pita na magari. Sasa mi mwenyewe nikaenda toa gari, nikawacha kijana hapo. Sasa vile nilikuja na gari, kumbe upande ya juu, upande ya left, nani maji imesomba nani mchanga ya side ya juu, ikakuwa shimo. Sasa gari ikapenduka hivyo. Sasa nikaenda na gari mpaka kwa maji ndani. Sasa nikatokea mlango ya juu.
Ni ajali iliyowaghadhabisha wenyeji na kutaka kufunguliwa rasmi kwa barabara mbadala inayoendelea kujengwa ili kuepushia wenyeji karaha inayowakodolea macho kipindi hiki panaposhuhudiwa na mvua ya gharika.
Juzi kuna gari imeanguka hapo, the same issue, barabara ndio ilikuwa mbaya.
Safety, mnataka safety wakati mmeangusha sisi kwa maji.
So ile kitu mimi nilikuwa naomba kama dereva, ningeomba serikali yetu kupitia mbunge wetu hapa Mr. Pukose, kama angeweza kutusaidia at least hii wa China watusaidie diversions, watuundie, sababu barabara diversion hakuna mara hata ile mbaya. Kitu ya kwanza nashindwa hii barabara walipewa contract na wao kupewa pesa ya diversions. Kitu ya pili, kama Mchinese alipewa kila kitu na ameshindwa na kazi, tafadhali contractors ni wengi wenye wanataka kazi, wachukue contract wape mtu mwingine, sababu sisi tunaumia na hii uchungu ni sisi wenyewe tuna feel. Hakuna mahali Mchina anapata loss hata moja.
Wamechukua muda mrefu sana hata kumaliza hii daraja ambayo iko hapa juu ambayo inastahili sisi tupitie. Na nyinyi watu wa media mkiangalia, mmekuja mkaona daraja ya juu hii tayari iko tayari kutumika. Hata leo magari yanapita hapo juu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaongoja watu wetu wafe kwa hii daraja ya hapa ndio waanze kufungua hapa juu.
Hayo yakijiri, madereva wametakiwa kuwa makini na kutohatarisha maisha yao wanapokumbana na mafuriko. Philemon Samoei ni mtaalamu wa masuala ya majanga na usalama.
Ningehimiza watu ni kwamba wakati huu don't take chances, don't underestimate. Hapana ingia kwa ile daraja, manake ujui ni umbali gani ama hiyo maji imeweza kuchimba hiyo daraja kiasi gani. Manake ndio tunaona hizi gari sasa zinaingia kwa hizo mito.
Wale drivers ni kama hawazingatii mambo ya usalama.
Kadhalika, Samoei ameelezea haja ya kufuatiliwa kwa karibu kwa wanakandarasi ili kuwafikia viwango vya ubora kwenye ujenzi wa miundo misingi.
Ile daraja ambazo tunajua za zamani, zama zile, tunaona zile zilijengwa ziko sawa sawa hadi wakati huu. Isipokuwa hizi daraja za kisasa ambaye hawa engineers wanafanya ni kama wanafanya ile tunaita shoddy work. Kwa hivyo maji inapokuja, those structures cannot be able to withstand the heavy floods.
Ni tukio lililoacha wenyeji kwenye njia panda wakishindwa ni kipi kinachojiri, ikiwa baadhi ya changamoto zinazokumba Wakenya kutokana na mvua kubwa inaendelea kunya nchini. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana kwa taarifa hiyo, mwanahabari wetu Boniface Baraza. Kwingineko, watu wanne wamethibitishwa kuaga dunia na wengine 34 kuokolewa, huku zaidi wakiendelea kutafutwa kwenye vifusi vya nyumba ama jumba lililoporomoka hapo jana katika eneo la Tasia hapa jijini Nairobi. Huku haya yakijiri, shirika la Kenya la Red Cross kupitia mtandao wake wa Twitter linasema kuwa jumba lingine limeporomoka katika eneo la Ndagani karibu na chuo kikuu cha Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Na katika tukio hilo watu 12 tayari wameokolewa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Moja kwa moja hadi kaunti ya Mandera ni kwamba miili ya watu 11 waliofariki katika shambulizi la kigaidi la basi la Madina katika kata ya Wagud wamefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Wajir. Viongozi na kamishna wa kaunti ya Wajir Lawford Kibara wamezuru hospitali ya rufaa na kuomboleza na familia za jamaa waliofiwa. Vile vile viongozi hao wamekashifu vikali shambulizi hilo, baadhi yao wakilaumu serikali kwa kufeli kuwapa wananchi ulinzi unaotosha.
Our officers, security officers went to the ground, cleared the ground, took the bodies, and they are here with us. We want to transport them to Nairobi. So one, I want to condole the families of those gallant officers who really, their wish was to get back to their workstation, but unfortunately they met their death while on the mission to reach to their station. Two, the terrorist group, I believe they want to divide our communities here between the Muslim and the Christians. And as a government, I don't think we will tolerate that. We will follow them relentlessly until we make sure that we arrest those people that were involved. You look again, they want also to, because there was a doctor whom we identified last evening and a teacher. They also want to make it look like the non-locals cannot work in this region, so that we have an incident that we had last time of teachers and then other non-locals vacating the county. I want to assure all the government officers we will make sure that we secure them. This is a case of its own, and I would wish that as even the local communities, we need to wake up and say no to what is happening.
These Al-Shabaab attacks are not in Tanzania. They are not in Uganda. Uganda, it happened a long time. They are not in Burundi. They are not in Rwanda. Why only Kenya? Kenya must ask itself. It must ask hard questions. Why the terrorist is finding heaven in Kenya and why it's finding heaven in Northeastern.
As a county government, we will not spare any effort to ensure That we support the national government. That is a national government function to provide security. However, even ourselves, we cannot provide services to wananchi when the area is not safe. So we have to contribute, as we have been doing before, to support the national government to restore order.
Hapa TV47 tunawapa pole familia zilizofiwa. Kwingineko, viongozi wa magharibi sasa wanataka nakala ya ripoti ya BBI zichapishwe kwa lugha ya Kiswahili. Hii ni kwa mujibu wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye ameirai serikali kuhakikisha ripoti hiyo inachapishwa kwa lugha hiyo ya Kiswahili ili kueleweka kikamilifu. Akizungumza katika eneo bunge la Budalangi katika hafla ya kuchangisha pesa katika shule ya upili ya wavulana ya Budalangi, Wetangula alihoji kuwa Wakenya wa tabaka mbalimbali watafaidika sana iwapo maandishi ya ripoti ya BBI yatachapishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Abahera khandi khukholana malala. Kwa hivyo ese ndabola baada tasema namna hii upande wa senator.
Tuko na kiongozi ambaye ni shupavu sana, Moses Masika Wetangula, na anawania kiti cha ni mchanganuzi wa masuala ya usalama na siasa kwenye BBC na VOA.
Simba Simba. Mimi naitwa Robinson Kisunia kutoka Webuye West. Mimi ni treasurer wa Webuye West.
Majina tu, alafu mmoja atasema jambo.
Publish the BBI report in English, in Kiswahili, and circulate to everybody the way you did the draft constitution. So kila mwananchi aweze kusoma. Hata mama mboga kama anauza mboga yake anaweza kusoma kipengee ya Kiswahili moja aelewe wamesema nini juu ya kina mama, wamesema nini juu ya vijana, wamesema nini juu ya umoja, wamesema nini juu ya usawa, wamesema nini juu ya ukweli, ili nchi yetu iende mbele. Document must be circulated not just in English, kwa sababu katika katiba yetu official languages in Kenya are two, English and Swahili at equal level. Elewe. Lakini on the overall sisi tutaunga mkono ili tubadilishe nchi yetu. We cannot be killing each other at every electoral cycle. Watu wakienda kupiga kura, watu wetu Nairobi wanafunga virago, wanakimbia nyumbani. Wameshika kura zao huko, wanakuja nyumbani, kura zinapotea. We don't want that. Walimu wakuu wa secondary kuongeza fees. Hii ni kitu lazima tupinge. Already the economy is not working. Parents have no money. Serikali imedanganya wananchi ati elimu itakuwa ni ya bure. Kwa nini mnasema sasa walimu wakuu wa shule za upili waende kuongeza fees ya watoto? Wazazi watatoa wapi pesa? Uchumi ndio huo umekwisha. Hiyo tutapinga na tutaendelea kupinga, na naomba nyinyi nyote viongozi, wherever you are, anywhere and everywhere, talking to anybody and everybody, sound your opposition to this reckless policy ya kutaka kuongeza fees without even guidelines. It means zile shule kubwa kubwa zenye kila mtu anakimbilia, kwa sababu kila mzazi anataka mtoto wake aende kwa shule mzuri.
Wakenya wasome ripoti ya BBI, lazima hiyo ripoti isambazwe. Mimi sijapata nakala ya BBI, yaani wametoa tu summary, lakini ripoti yenyewe hatujaiona. Mimi nataka kumsihi rais na wale watu wanahusika na ripoti ya BBI isambazwe. Nataka nikikaa mahali kama hapa, MCA wote wawe wameshika au wamama wawe na nakala zao. Sasa tutasomaje ripoti ambayo nakala hatuna? Hilo ndilo swali la kwanza nataka niulize. Nataka tusome, tuiangalie, hata kama kiongozi wetu atupatia the direction, lakini tunataka tupate nini? Nakala tusome sisi wenyewe. Furahia, lakini sijalisoma. Kipengele cha kwanza wamesema ward fund, pesa za mashinani kwa MCAs mtapewa na itaongezwa. Kile ni kipengele ambacho nimekishangilia sana. Kipengele kingine ya kwamba pesa ambazo zitakuja mashinani Itatoka 15% itafika 40% or so. Vile vipengele viwili ninavishangilia sana.
Kwingineko, sio vema wanasiasa kuingiza siasa katika masuala ya maendeleo. Haya yalikuwa matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta leo katika uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba eneo la Mavoko katika jitihada za serikali kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata nyumba za bei nafuu. Mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta alizindua makazi 8,800 katika mradi wa ujenzi wa nyumba eneo la Mavoko katika jitihada za serikali kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata nyumba kwa bei nafuu. Hii ikiwa ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali. Katika sherehe ya uzinduzi huo, Rais alisisitiza ahadi yake ya ujenzi wa nyumba za bei ya chini kwa Wakenya, sio tu Mavoko lakini kote nchini, akisema kuwa nyumba za kisasa zitachangia katika maendeleo ya nchi.
These projects are part of the larger Eastlands Urban Renewal Master Plan, which will bring online an additional 168,000 units. This by replacing the decaying and dilapidated colonial era units. We will thus be able to generate a modern 177,000 units from the existing 43,000 units.
Awamu ya kwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 50 katika shamba la ekari 77 itagharamiwa na Umoja wa Mataifa chini ya kampuni ya Habitat Heights kwa miezi 18. Mradi huo utajumuisha nyumba 972 zenye chumba kimoja cha kulala, nyumba 2912 zenye vyumba viwili vya kulala, nyumba 4368 zenye vyumba vitatu vya kulala na vyumba 60 za maduka ya rejareja na huduma nyingine. Waziri wa Uchukuzi, Miundombinu na Nyumba na Maendeleo, Bwana James Macharia, akisema kuwa mradi wa Habitat Heights ni wa kusisimua na kuwa mradi mkubwa wa kwanza uliokuza chini ya mradi wa nyumba za bei nafuu uliovutia wawekezaji wengi.
People here are excited because now, for real, they can see that what you promised Kenyans is going to happen. We are going to make sure we do not disappoint Kenyans by making sure that the partners who are here today, we join hands, we facilitate them where land is required, like you've seen with African Portland Cement.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua alisisitiza ahadi ya serikali ya kaunti kuendelea kuwezesha wawekezaji kujenga nyumba za bei nafuu.
And I want to reiterate that if Mavoko is the bedroom of Nairobi, then Machakos County, the place to be, is the bedroom of Kenya. And this is what we want to do, because that is what we believe in. Housing is very important. And if you go through, when I went to school, the Maslow's hierarchy of needs talks about shelter. And shelter is important. In this rainy season, when people are sleeping in the streets or sleeping in houses where they're being rained on, it even becomes imperative. So when you chose housing to be one of your agenda 4, it is because your wisdom showed you that without taking care of housing, then hakuna kitu uko nayo.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Samuel J. Wainaina.
Shukran kwa taarifa hiyo Samuel G. Wainaina. Ni taarifa yake Samuel G ambaye inatupeleka katika muda mfupi wa mapumziko kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Pia unaweza kuwasiliana nasi kutumia nambari ya arafa 22047. Wewe mtazamaji usiende mbali, tunarejea na taarifa zaidi.
Shukran tena mtazamaji kwa kuendelea kutegea au kuchagua Shina la Upeo kama taarifa ambazo unaendelea kutazama. Kwingineko, wakaazi wa kijiji cha Nachongo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wamehofia maisha yao. Hii ni baada ya nyaya za umeme kuning'inia zaidi ya miezi miwili bila kuundwa licha ya kufahamisha kampuni ya umeme ya KPLC.
Wakazi hao wametoa wito kwa kampuni ya umeme tawi la Bungoma kuwaokoa kutoka hatari hiyo, wakilalama kuwa kwa zaidi ya miezi miwili licha ya juhudi za kuwapa ripoti hiyo, vilio vyao vimeambulia patupu.
Majina naitwa Ernest Muhebi Simiyu. Kuna waya ya stima iligongwa na gari, ilikuwa inapita hapa, ilikuwa chini na minia chini, lakini karudi chini. For the last 2 months iko hivyo. Nimeripoti kwa Kenya Power, wananirefer kwa nini kwa table 9 always ukienda, lakini unapata ni koti peke yake. Sasa sijui nifanyeje na hii waya sasa, hata watoto wanaswimia juu, sijui na iko live, sijui kama mtu atakufa ama hapana.
Na iko live bado, iko live.
Hata tumengojea watu wakuja watengeneze, tumeshindwa.
Jaribu bidii yoyote kutoka kwa Kenya Power waje wasaidie hii waya isongeshe juu, hata isaidie life ya watu kupita, especially at night. Mtu anaweza toka huko apite, hata mgeni mwenye ajui alijua hii njia kitambo, lakini anakuja hiyo usiku hiyo, akipita hivi is very dangerous.
Ikiwa imening'inia katikati ya barabara imekuwa kizuizi kwa wahudumu wa bodaboda eneo hilo, wanafunzi wanaoraukia shuleni na hata watoto kuchezea zile nyaya kuhatarisha maisha yao, kama anavyotuarifu Mama Jane Wekesa.
Kweli imeleta madhara mingi sana, kwa sababu hata kuna mwenye alipita hapa na pikipiki akaanguka nayo. Hatutaki madhara tena, hatutaki vifo. Sisi hapa tuko karibu na shule, watoto saa hizi wanataka kufungua shule. Sasa kupita hapa itakuwa vigumu sana, kwa sababu wanakuja wanatoka shule late, wanatoka shule late, then wakienda tena wanaenda very early in the morning.
Aidha, umedokeza kuwa viongozi ngazi zote kijiji hicho wanaofahamu wa kisa hicho, ila hakuna aliyejitokeza kuwanusuru katika hatari hiyo na kutoa wito kwa serikali kuingilia kati.
They don't even come because it's anyway, the assistant chief is very close. MCA is a bit close. All these people are around. I've seen it, I think, because it's now 2 months. I think they have known, but there's no help. We're not getting any help.
Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Wanchi Sostin.
Jumatatu tarehe 9, msimu wa kwanza wa Mboni ya TV47 unafika kilele. Mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina anakuandalia kipindi cha kilele ama ukipenda season finale. Makala ya Malkia wa Bahari yatakuwa Jumatatu saa 2 kamili. Kwa sasa tupate kionjo. Mpenzi mtazamaji wa TV47, tegea makala hayo ya mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina. Kwingineko, machifu na maafisa wa idara ya mahakama kaunti ya Uasin Gishu wametoa tahadhari kwa wazazi kuwa visa vingi vya dhulma za ngono dhidi ya watoto vinatekelezwa na jamaa walio karibu na familia za watoto hao. Maafisa hao wamewataka wazazi kuwa waangalifu haswa msimu huu wa likizo, wakitaka kwamba waripoti visa ambavyo vitakavyotokea vya watoto kudhulumiwa ili hatua za dharura zichukuliwe.
Maafisa hao wameonya dhidi ya kuendeleza makubaliano ya kisiri kati ya washukiwa wa visa hivyo na wazazi wa watoto wanaodhulumiwa.
Na unakuta community ama wazazi wamekonvinsiwa wafanye kama kikao ili mambo imalizwe nyumbani. Mtoto akidifailiwa, shughuli hiyo ifanyiwe na serikali, isifanyiwe na community.
Chifu wa kata ya Chepsaita Johana Kipsorio amesema watoto wengi hupachikwa mimba msimu huu wa likizo ya Disemba na ifikapo Januari wengi hukatiza masomo.
Ni saa hii kuna raha mingi, kuna harusi, kuna Krismasi. Sasa watoto wengi wanapotelea huko na wanapata marafiki wabaya. Kwa hivyo Januari ndio tunapatanga watoto wengi, hasa wakiingia shule ndio tunapata wamepata mimba.
Wenyeji wamehoji wakongwe huachiwa jukumu nzito la malezi ya watoto wanaozaliwa kutokana na visa hivyo vya kubakwa wanafunzi.
Mtoto anarepiwa ama mtu nakuta jirani anarepu mtoto wake na anakuwa na ile uzito ya kusema kwamba mtoto ni wangu, wewe utahusika kama nani?
Sasa inafaa watu wajue kwamba mtoto anashughulikiwa na wazazi wake. Mahali ambapo unaachia grandparent mtoto, unaweza shtakiwa na makosa ya neglect, kwa sababu mtoto anafaa kuzaliwa kwa jamii na alelewe na wazazi wake wenyewe.
Hata hivyo, maafisa waliofika kutoa uhamasisho kwenye mkutano ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Center for Human Rights and Mediation walisema kila mtoto anayezaliwa ana haki ya kupata malezi bora na wanaokataa kujukumika wanafaa kushtakiwa. Chifu wa eneo hili la Chepsaita lililoko mpakani mwa kaunti ya Kakamega na ile ya Uasin Gishu anawahimiza wazazi kutowaruhusu wanao kutembelea watu ambao hawawafahamu vyema, hasa msimu huu wa likizo, ili kuzuia visa vya dhuluma dhidi ya watoto. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Shukran kwa taarifa hiyo. Familia 600 zilizohamishwa baada ya mafuriko kuathiri vijiji 6 eneo la Nyatike kaunti ya Migori wana wingi wa tabasamu kwa kuwa viwango vya maji katika eneo hilo sasa vimepungua na wameanza kurudi makwao. Mafuriko haya yalisababisha madhara chungu nzima kama vile kusombwa kwa mimea, mifugo na kuharibu miundo msingi kadhaa. Serikali ya kaunti iliwapea msaada wa chakula waathiriwa hao.
Tielo wuok diriyo didek kato kambi olor. Dhano pok noyieng'.
We are very grateful to the Honorable MCA who has given us some kind of assistance. We would appeal to the government First, to assist us in the area way of communication. You see, the road leading to the school is very poor. The vehicle cannot move steadily up to the school ground. The school is surrounded by water, thus making it very difficult for pupils to reach there when schools will be open. We therefore would like to request the government to give us some kind of assistance by repairing these roads that lead to the school.
I took my time today to come and see them one by one. I got some small tokens, some small aid, small donation to bring to them, because they have always been crying of bad weather, mosquitoes, hunger. So I managed to get them some bales of maize, of flour today, which I believe they have really appreciated. I also thank our governor, the governor of the Migori County, Honorable Obado, for his planned visit on Monday next week. So I'm asking my people to come in good numbers to see, to welcome the governor as he comes with his team from Migori headquarters.
Some of the reports of those who have been affected have not been received within our department because some people integrate with other family members who are outside the region, and therefore the full number of people who have been affected is not apparent, but it is in excess of 500 households.
Mfalme wa kabila ya Dagodia katika jamii ya Wasomali amekaribishwa hivi leo katika kaunti ya Wajir. Mfalme huyo anaashiria amani na upendo katika jamii nzima ya Kisomali na kuleta umoja. Viongozi katika kaunti hiyo wamedokeza kuwa baraka kutoka kwa mfalme huyu itakuwa ni chanzo cha utulivu na amani katika jamii za wafugaji. Mfalme huyu anatarajiwa kukutana na kuwaombea wakazi wa Wajir hapo kesho.
Ningependa kukaribisha kiongozi wetu ama mfalme wetu Wabar Abdille Wabar Abdi pamoja na wazee ambao wako na yeye.
And his message has been to bring together the people of the Horn of Africa, the people of East Africa, and the entire African community. And therefore, because he's here, and I'm sure he will get an opportunity, this was just the first phase of his visit to Wajir. He has had the first phase in Nairobi. The second phase is in Wajir, and I'm sure he will also have another phase in Mandera.
So, and we are extremely happy. The message is the same. War Abdille, War Abdi has a message of peace, has a message of unity, and has a message of prayers for everybody. He is our Wabar, not only for the community that he comes from, but for all communities that actually reside in northern Kenya, that reside in Kenya. And his message is very simple. Because of the system that he has been involved in, because the system that existed over centuries and centuries ago, we believe that his prayers is what we want.
We will have peace meetings going forward, and we will have unification meetings. The idea is that this Wabar, this is the first time. This is the first time he's been in this country. His father was here 125 years ago. Now he's here. And the general rule is that, in our religion, when you have a just ruler, you have somebody who is fair, somebody who lives by virtues, and he makes a prayer for you, those prayers are accepted.
Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa za Shina la Upeo, lakini mzalishaji wa kipindi cha 47 Reggae ambaye anaitwa Magdalene ananiarifu kwamba DJ Mochi atakuwa anawapa mahewa baada ya taarifa hizi. Hivyo basi usiende mbali mtazamaji, kuwa ukitegea TV47 runinga uipendayo. Naitwa Fiona Kenga, kuwa na weekend njema.
Kwa zaidi ya miaka 40, baba na mwana wakatengana. Mwana akawa mhalifu na kunusurika kifo mara kadhaa.
Juu niliona flash zikipita za blue, zile sparks. Lakini niliposikia imepita ya kwanza, nikajua kama sijaisikia haiko kwa mwili.